Ndugu wanahabari, tumeitana leo tarehe 23 ili tuweze kuzungumza mambo machache, lakini kubwa sana ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ambayo leo itacheza katika robo fainali pamoja na timu ya taifa ya Morocco. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kinara mkubwa wa uhamasishaji wa Watanzania, si tu katika kushangilia, lakini pia kuunga mkono juhudi ambazo timu ya taifa ya Tanzania imekuwa pia ikifanya chini ya makocha wake na walimu wake, na mpaka leo kufuzu kuingia robo fainali. Na kama mmeona pia katika vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutoa fedha pamoja na misaada mingine kwa timu yetu kama sapoti na kama motivation kwa timu ili angalau iweze kufanya vizuri. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini zaidi pia tumeona Wizara ya Habari chini ya Profesa Kabudi namna ambavyo nao wanaendelea kujipambanua na kuitafsiri vizuri ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeona kwamba vijana wetu hawa hatuwezi kuwaacha nyuma. Kitu ambacho sasa tumepanga ni kama kifuatavyo. Siku ya leo tutakwenda kuwakabidhi milioni 20. Kwa maana washinde, wasishinde, tunawakabidhi. Hela yangu iko wapi bwana? Leo tunawakabidhi milioni 20 na nitampatia kijana wangu ili angalau aweze kuwapelekea pale wajisikie kwamba wako ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo hii inakwenda cash na nitampatia kijana wangu afisa habari wetu ili akakutane na ndugu yetu Msigwa aweze kuwakabidhi. Wanapoingia kwenye dimba wanajua kabisa kabisa kwamba pesa yao iko hapa. Lakini jambo la pili tumeona kwamba tuwakabidhi pia viwanja. Viwanja ambavyo vinapatikana pale Chekeni Mwasonga Kigamboni, kiwanja plot namba 1678 na plot namba 1680 block P pale Chekeni Mwasonga. Viwanja hivi tunawapatia timu ya taifa, timu yetu ya taifa, washinde au wasishinde, lakini maombi yetu na dua yetu washinde. Viwanja hivi ni motivation, ni kwamba wao baadaye watakuja kukaa na kuamua kwamba wauze, wajenge makazi kwa ajili ya timu ya taifa au wafanye mradi ambao mwisho wa siku vijana wetu watakuwa wanapata kipato hapo. Kwa hiyo viwanja hivi viko standby kwa ajili ya mechi ya leo, lakini nasisitiza zaidi kwamba tunawaombea kila laheri. Wakishinda tutakabidhi viwanja hivi bila unyonge, lakini wakishindwa tutakabidhi viwanja hivi kwa unyonge mkubwa sana. Kwa tunaamini kwamba viwanja hivi watashinda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pamoja na haya, kwa kila mfungaji au kwa kila goli ambalo leo litapatikana, goli ambalo litapatikana leo, kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli. Yafungwe magoli 100, 100 mara 5. Yafungwe magoli 20, 20 mara 5. Kwa kila goli shilingi milioni 5. Lakini pamoja na hilo, kwa yule mfungaji yule ambaye atakwenda kupiga moja kwa moja kuingiza goli atapata milioni 1. Yeye mwenyewe hiyo anaingiza mfukoni mwake milioni 1. Lakini aliyeassist anapata laki 5. Kwa hiyo aliye shuti moja kwa moja likawa goli, milioni 1 ya kwake mfukoni, alafu aliassist ile pasi shilingi laki 5. Lakini goli moja shilingi milioni 5. Golikipa sasa kama hatafungwa kabisa, yani amelinda vizuri kabisa hafungwi, tunamkabidhi crown. Kama hatafungwa kabisa, amelinda goli lake, njoo ofisini kwangu, tunakabidhiana crown, nenda kaendeshe vizuri huku kitabasamu, lakini ukifurahia kwamba Mungu amekupa kipaji na lazima sisi tukupe utajiri. Kwa hiyo naomba nirudie kwamba tunawapelekea milioni 20 hizi, wanaenda kuendelea kula kwa sababu wanacheza huku wanakula vizuri. Lakini mbili, watapata viwanja viwili vizuri pale Chekeni Mwasonga, timu ya taifa. Lakini tunasisitiza kwamba wakifaulu vizuri tunakabidhi viwanja hivi bila unyonge, lakini wasipofaulu vizuri manake viwanja hivi tutakabidhi kwa unyonge mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaombea waweze kufanya kazi vizuri. Lakini tukasema tena kila goli moja shilingi milioni 5, na yule aliyefunga milioni 1, aliyeasisti laki 5. Lakini pamoja na yote tukasema dereva na amini goalkeeper Kama hatafungwa, amelinda goli lake vizuri, anakabidhiwa crown, ataikuwa anaiendesha hapa mjini, na mtu yoyote yule ambaye atakuwa na wivu aende akacheze dakika 90 kwenye ule uwanja. Lakini kwa nini tunasema haya, ndugu zangu wanahabari? Ni kwamba ni heshima kubwa mno kwa timu ya taifa kufaulu karibu mechi tatu mfululizo, kufaulu kabisa karibu mechi tatu mfululizo mpaka baadaye wakaenda kwenye robo finali. Ni heshima kubwa sana kwa taifa letu. Leo tujitokeze watu wengi tukausherekee mpira huu ambao ni historia kubwa kwa taifa letu, lakini tukawatie moyo vijana wetu ili angalau waweze na wao kujenga historia kubwa ndani ya taifa letu katika kipindi hiki cha CHAN na hasa katika pia maandalizi ya kuelekea kwenye AFCON. Nihitimishe kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, na niwaombe wadau wengine wote, kama kuna mdau leo atasema sasa Bwana Chalamila, mimi kutoka kwenye yadi yangu ya gari naleta gari ili mkabidhi dereva huyo, basi itakuwa safi sana. Lakini niseme tu kwamba viwanja hivi viwili ambavyo tunavitoa leo vinatoka kwa kampuni ya Property International Limited. Property International Limited chini ya mkurugenzi wake Abdul Halim Zahirani. Viwanja hivi ni kwa ufadhili wa Property International Limited kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili naye akaunge mkono timu ya taifa. Na hata hili gari litakapokabidhiwa pap, nitawaambia limetoka kwenye yadi gani, kwenye showroom gani ya ambayo watu wamejitoa wametuletea magari ili tuwapatie magoli kipa wetu. Kwa hiyo nimeona niwaiteni hapa mkawe mashahidi na kuwahamasisha Watanzania wengine tuchangie timu ya taifa, sio tu kwa hela, hapana, lakini kwa kuishangilia, kwa kufika kwenye uwanja ili mambo yaweze kwenda vizuri. Baada ya kusema haya, nawatakieni kila laheri. Bwana Mzize akafanye vizuri, Bwana Mudathir akafanye vizuri, Bwana Faisal akafanye vizuri, Bwana Bacca akafanye vizuri, Bwana Shabalala akafanye vizuri, na wengine wengi ndani ya mechi yetu ile au ndani ya timu yetu wakafanye vizuri. Mungu mwema awabariki sana na kazi ikaendelee na ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asanteni sana.